Naam. Kwingineko ni kwamba chama cha ODM kimekanusha madai ya kuwepo kwa mgawanyiko katika mchakato wa marekebisho ya katiba wa BBI. Mwenyekiti mwenza wa makao makuu ya mchakato huo wa BBI, Junet Mohamed, amesema kuwa kura ya maamuzi itaandaliwa mwezi Julai mwaka huu kama ilivyopangwa.
Junet alidai kuwa mchakato huo wa BBI unaendeshwa na Rais Kenyatta na mshirika wake Raila Odinga na kwamba kura hiyo ya maamuzi itafanyika kama ilivyopangwa mwezi Julai baada ya bunge na mahakama kushughulikia masuala yanayohusiana na mchakato huo.
So there is no cause for alarm. There is no cause to worry. And the courts will take their own decision. And I know they are cognizant of the fact that this is a Kenyan-driven agenda. It's a popular initiative. So the courts are not living in vacuum, they are living in Kenya.
Lakini baadhi ya wabunge wa chama cha ANC wamekosoa msimamo wa Junet wakisema kuwa mchakato huo sasa u mikononi mwa Wakenya.
Kwa sababu sasa hivi tuko wakati wa COVID, hamwezi harakisha kila mtu wasonge na spidi yenyu. Muheshimu Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tutasimama na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Ile direction rais atapeana kwa masuala ya BBI ndio sisi kama chama cha ANC tutafata. Lakini mambo ya kublackmail watu ati oh, we will now go and work with Ruto, tunawaambia you go work with him, work with whoever you want to work with.
Kwa hivyo umetoa Malala, Malala ndio huyu hapa, na hakuna mahali mtampeleka, na sisi hatutatishwa, na sisi tunaunga Mheshimiwa Musalia mkono na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mkono, walainishe nchi ya Kenya.
Hayo yanajiri huku mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi akiunga mkono matukio ya kisiasa yanayoshuhudia nchini, akisema hayataathiri mchakato huo wa BBI.
The new alliances and whatever is going to happen, we all know that BBI is for all Kenyans. BBI is not for any quarter. And for those who are playing politics with it, they have not read that document.
Wakati huo huo, tume ya uchaguzi nchini imewaidhinisha wagombeaji 13 kuwania kiti cha ubunge cha Bonchari wakati wa uchaguzi mdogo wa tarehe 18 mwezi Mei mwaka huu. Wagombeaji watatu wa kike wameidhinishwa kuwania kiti hicho. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.